Katika Suratul A'raf Mwenyezi Mungu anatuambia baada bismillahir rahmanir rahim, qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Anasema, sema waambie, hakika ameharamisha Mola wangu fawahisha, machafu, madhambi makubwa yote, ma dhahara minha wa ma batan, yanayoonekana na yaliyojificha, ya siri na kwa ya dhahir. Anasema Mwenyezi Mungu katika Surat Al-An'am. Al-An'am 151 pia anasema wala taqrabu al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan, msikurubie madhambi ya wazi na ya siri. Kwa katika aina za madhambi pia kuna madhambi ya wazi na kuna madhambi ya siri. Yote au aina zote hizi, makubwa na madogo, ya wazi na ya siri, unayofanya peke yako, unajua wewe tu, yote Mwenyezi Mungu anatuambia tuyaepuke, tusiyafanye, tuwe nayo mbali, kwa sababu kwake yeye anajua na hakuna tunachoweza kumficha. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaotekeleza maamrisho haya. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala taqrabu al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, wadharu dhahira al-ithmi wa batinahu. Anatuambia, anatuamrisha tuache kufanya madhambi ya wazi na tuache kufanya madhambi ya siri. Wanazuoni wakatuambia, tulipoambiwa ya wazi na ya siri, tukaambiwa wakati ule wa ujahilia watu walikuwa wanafahamu kwamba zinaa inayokatazwa na zinaa maana yake ni kufanya lile jambo dhahiri, watu wote wakaona wakajua. Lakini zinaa ambayo unamtafutia mtu sehemu, umempangia mathalan kwa leo, wewe ndo unalipa, umemweka kwenye hiyo apartment, unafanya kila kitu, mmekubaliana. Wale wakati ule walikuwa wanaona hii haimo, yani zinaa ya siri haimo katika vilivyokatazwa. Mwenyezi Mungu anasema wadharu dhahira al-ithmi wa batinahu, wacheni madhambi ya wazi na yale ya siri pia wacheni, yote ni madhambi, hayafai. Aya hii inatuhusu na sisi kama zilivyo aya nyingine. Usihalalishe madhambi unayoyafanya kwa siri kwa sababu wengine hawakuoni, ukaona kwamba hayo hayana neno. Usisahau kwamba Mwenyezi Mungu huna utakapokwenda ukafanya kisha yeye akawa ajui.
Lililo la sawa kwetu sisi ni kutekeleza maamrisho haya. Wadharu dhahira al-ithmi wa batinahu, wacheni madhambi ya wazi na yale yaliyojificha. Thauban, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, anahadithia maneno kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyowaambia masahaba kuhusu hayo madhambi ya siri, madhambi ya faragha, ubaya wake ulivyo. Kawaambia, la a'lamanna aqwaman min ummati, anawaambia najua watu katika ummati wangu watakuja siku ya Kiyama kwa thawabu nyingi kabisa, lakini hawa watu wingi wa thawabu hizo utakuwa hauna maana kwao. Masahaba wakamwambia Rasulullah, tusifie, tutajie sifa zao ili tuwajue. Akawaambia hao ni ikhwanukum, ndugu zenu, wenzenu hasa. Tena na wao wanasimama usiku kufanya ibada na kheri kama mnavyofanya nyinyi. Walakinnahum aqwamun, lakini hao ni watu idha khalau bimaharimillahi intahakuha, wakiwa faragha peke yao wanafanya yale ya haramu, wanafanya madhambi. Inawezekana mtu tunaye msikitini anafanya kheri nyingi, lakini anadhani akitoka nje ya Tanzania huko kwengine tena haonekani. Yote ya haramu anayafanya, alafu akirudi huku anaona yuko sawa sawa. Tuzingatie maneno haya, wadharu dhahira al-ithmi wa batina, wacheni madhambi ya wazi na wacheni madhambi ya siri. Wanazuoni pia wakasema kuna na khalawatu sui, kuna privacy ya mtu anakuwa nayo lakini ni ya madhambi. Ana vitu anavyoangalia huko kavificha, kaweka password za kila namna kwenye tablet au simu yake. Anayo mambo akiwa peke yake, akiwa anaona hakuna aliye naye ndo anaangalia. Wakati wa kufanya hivyo, tuzingatie maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa hayo ni madhambi na unajua ni madhambi, ndio maana unatafuta kila namna ya kuficha, uwe unaona mwenyewe tu. Wadharu dhahira al-ithmi wa batina, wacheni madhambi yanayoonekana na wacheni madhambi ya siri. Huo ndio Uislamu na ndio kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وبقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك عمي وسبطه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.